Baada ya kuachana na kiungo Victor Akpan ambaye anatajwa kwenda kupelekwa kwa mkopo kunako klabu ya Coastal Union, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umefanikiwa kunasa saini ya kiungo mkabaji kutokea klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Morice Chukwu. Huyo amesajiliwa na Simba Sports Club na atatangazwa hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na Jemedari Saidi Kazumari, anasema Chukwu mwenye umri wa miaka 27 amewahi pia kuchezea klabu ya Aqua Sports pia cha pale nchini Nigeria. Hiki ni klabu ambayo kinatokea Nigeria. So ujio wake utamfanya Mnigeria mwingine Victor Akpan kupelekwa kwa mkopo ili kutoa nafasi kwa Chukwu kuingia na kuweza kutibu ile kiu ya mwalimu Zoran Maki ambaye alionekana kuhitaji kiungo mkabaji kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunafahamu Akpan alisajiliwa kutoka klabu ya Coastal Union msimu huu, ameshindwa kumshawishi kocha Zoran kwamba ni kiungo anayeweza kuivusha Simba akicheza mbele ya mstari wa mabeki. So Morice Chukwu ameingia kwenye uwiano mzuri zaidi wa kuwa mchezaji mwingine ambaye anasajiliwa na mwalimu Zoran Maki kwa ajili ya kuweza kwenda kutibu kiu ya kile ambacho mwalimu anakihitaji zaidi. Lakini pia naambiwa kuna wachezaji wengine wawili wa ndani wanapelekwa kwa mkopo kabla ya dirisha la usajili kufungwa, akiwemo John Raphael Bocco, taarifa inaelezwa hivyo, lakini pia mwingine bado hajajulikana katika mazingira ambayo yapo yanaonekana. So far so good, taarifa ambayo ipo ni hiyo, na unaweza ukasema kwamba Simba inajaribu kuweza kuzalishwa upya zaidi. Morice Chukwu, kiungo mkabaji kutoka Rivers United ya Nigeria, yeye amesajiliwa na Simba na atatangazwa katika siku za hivi karibuni. Unazungumziaje hii bid ya Simba kwenye kufanya nyongeza katika idara ya wachezaji kwenye baadhi ya maeneo? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.